Majira ya kiangazi Julai 20 mwaka 1944. Vita ya pili ya dunia ilikuwa imechukua mwelekeo hatari na dunia ilikuwa kwenye ukingo wa maangamizi makubwa. Jeshi la Ujerumani lilikuwa limezidiwa katika vita dhidi ya majeshi ya muungano, huku mamilioni ya watu wakiathirika kutokana na sera za Adolf Hitler, kiongozi wa Ujerumani ya Nazi. Ni katika hali hii kundi la maafisa wa kijeshi wa Nazi wakiongozwa na Kanali Klaus von Stauffenberg walipanga njama hatari ili kumwondoa Hitler madarakani kwa kumuua na kuikomboa Ujerumani kutokana na udikteta wake. Mpango huu wa kihistoria ulijulikana kama Operesheni Valkyrie. Kanali Klaus von Stauffenberg alikuwa afisa wa jeshi aliyejeruhiwa vitani, mwenye jicho moja na mkono mmoja uliosalia baada ya kulipuliwa katika moja mapambano makali. Ingawa alitokea familia yenye kuheshimika zaidi, moyo wake ulikuwa umebeba chuki dhidi ya uongozi wa Hitler ambao alikuwa akiuona kama uharibifu mkubwa kwa nchi na utu. Stauffenberg aliamini kwamba kitendo cha kijasiri kama kumwondoa Hitler kingeweza kubadili mwelekeo wa vita na kisha kuokoa taifa la Ujerumani pamoja na vizazi vijavyo. Kwa msaada wa maafisa wengine wa kijeshi waliokuwa na wasiwasi kama yeye, Stauffenberg alipanga Operesheni Valkyrie. Walikuwa na lengo moja kuu, kuondoa uongozi wa Hitler kwa njia yoyote, yani kufanya mapinduzi. Njama hii ilifadhiliwa na kuungwa mkono na maafisa kadhaa wa ngazi za juu ndani ya jeshi la Nazi, pamoja na raia wa kawaida waliokataa unyama wa utawala wa Nazi. Operesheni Valkyrie ilikuwa na mkakati wa kufikirika lakini wa busara kubwa na uliotengenezwa vizuri, uliotegemea mfululizo wa hatua za kijeshi za kuichukua Ujerumani mara tu baada ya kufa kwa Hitler. Mpango huo ulikuwa tayari umefanyiwa mabadiliko, lakini ilikuwa lazima uendelezwe mara tu baada ya kifo cha Hitler kuthibitishwa. Kwa msingi wa mpango huo, kikosi cha mapinduzi kingetwaa udhibiti wa miundombinu muhimu kama jeshi, ofisi za serikali na kituo cha matangazo, kisha kutangaza hali ya dharura na kutangaza kikosi cha muda kuchukua mamlaka ya nchi. Kanali Stauffenberg alijitolea mwenyewe kutekeleza sehemu hatari zaidi ya mpango huo, ambapo alisema atamua Hitler, ya kumuua Hitler kwa bomu ambalo lingilipuka ndani ya chumba cha mikutano. Mlipuko huo ulipangwa kuwa wa nguvu iliyoweza kuhakikisha kwamba Hitler hawezi kuchomoka kwa namna yoyote. Katika siku ya tukio Julai 20 mwaka 1944, katika joto kali la mchana, Stauffenberg alifika kwenye kituo maalum cha Hitler kilichojulikana kama Wolf's Lair katika msitu mzito wa Prussia Mashariki. Katika hali ya utulivu uliotanda, alifika kwenye chumba kidogo chenye ukuta wa jiwe na sakafu la mbao, ambapo Hitler alikuwa akiendesha mkutano wa kijeshi na maafisa wa ngazi za juu. Stauffenberg akiwa amevaa suti ya kijeshi na mkoba wa kaki aliobeba kwa umakini mkubwa, aliliweka bomu chini ya meza iliyokuwa imezungukwa na watu wengi karibu na miguu ya Hitler. Alijitahidi kuhakikisha kwamba mkoba huo ulikuwa mahali ambapo milipuko ingeweza kuleta athari kubwa kwa mtu aliyekaa karibu. Baada ya kufanikiwa mpango wake huo, aliaga kutoka mkutano na kuelekea nje kwa kisingizio cha kupokea simu muhimu. Sekunde zikiyoyoma, akijua kabisa kwamba katika dakika chache bomu lingelipuka, akibaki za matumaini kwamba Hitler hatatoka salama. Alitazama kwa hofu lakini kwa matumaini makubwa kwamba bomu lingekamilisha kazi yao. Na kweli ndani ya sekunde chache mlipuko mkubwa ulitokea. Chumba cha mkutano kilitingishika, vioo vilipasuka, na watu waliokuwa ndani walitawanyika kwa mshtuko mkubwa. Stauffenberg aliweza kusikia kelele za milipuko na kuona moshi mzito ukifuka kutoka chumba cha mikutano. Je, mpango wake utafanikiwa?
Stauffenberg aliweza kusikia kelele za milipuko na kuona moshi mzito ukifuka kutoka chumba cha mikutano. Hata hivyo, Stauffenberg alipofika kwa ujumbe unaomsubiri katika sehemu nyingine, habari mbaya ilimkumba. Hitler alikuwa hai. Meza iliyokuwa imetengenezwa kwa mbao ngumu ilizuia mlipuko huo kumfikia moja kwa moja, na hivyo ikasababisha majeraha madogo tu, na kiongozi huyo aliyekuwa akihofiwa ulimwenguni kote alikuwa amesalimika tena, kana kwamba alilindwa na bahati ya ajabu. Kilichofuata kilikuwa ni maangamizi kwa wale wote walioshiriki njama hiyo. Jeshi la SS na polisi wa Gestapo walichunguza na kuwakamata kwa haraka wale wote walioshirikiana na Stauffenberg. Maafisa na washiriki wa njama hiyo walikamatwa na kwa amri ya Hitler mwenyewe walipewa adhabu ya kifo. Na ulipofika usiku wa manane, Kanali Stauffenberg na wenzake walikamatwa na kufikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi. Walihukumiwa kifo bila kusikilizwa wala kujitetea, pamoja na maelfu ya wengine waliodhaniwa kuwa na upinzani wa kisiasa au njama za kumwangusha Hitler. Waliuawa kwa njia za kutisha zaidi, huku wengine wakiteswa ili kutoa majina ya washirika wao. Ingawa operesheni hii haikufaulu na wahusika walipoteza maisha yao, tukio hili lilikuwa na athari kubwa kwa historia. Ujasiri wa Stauffenberg na wenzake umebaki kama mfano wa kupinga udikteta na mapambano dhidi ya utawala wa kiimla. Dunia iliona kuwa hata ndani ya Ujerumani kulikuwa na watu waliokuwa tayari kupoteza maisha yao ili kumwondoa dikteta aliyeweka ulimwengu kwenye vita. Kwa muda mrefu viongozi wa Nazi walifanikiwa kudhibiti upinzani kwa njia ya hofu na mateso makubwa. Lakini Operation Valkyrie ilionyesha kuwa kulikuwa na mionzi ya matumaini. Watu waliokuwa tayari kwa gharama yoyote, ikiwa ni pamoja na maisha yao, kutetea uadilifu na utu. Leo jina la Claus von Stauffenberg na wale wote walioshiriki njama hiyo linakumbukwa kwa heshima na shukrani kwa mchango wao wa kijasiri katika vita vya kupambana na uovu. Huu ni ushuhuda wa kwamba hata giza linapozidi kutanda, bado daima kuna watu wenye uthubutu wa kuleta mwanga, hata kama mwanga huo utazimika kwa muda mfupi. Ndugu msikilizaji wetu, tunafurahi sana kuwaletea makala zenye taarifa za kina kama hizi zinazohusu matukio muhimu ya kihistoria na kijasusi ulimwenguni. Tunatamani sana kuendelea na juhudi hizi na kukuandalia maudhui mengi zaidi kwa undani na uhalisia. Hata hivyo, gharama za utafiti na uandaji wa makala hizi ni kubwa, jambo ambalo wakati mwingine linatulazimu kupunguza au kutoleta kabisa makala hizi kwa urefu unaotakiwa. Sasa basi, ili waandishi wetu wanaojitahidi kwa utafiti wa kina waweze kuendelea kukuandalia makala hizi kwa wingi na ubora unaostahili, tunakuomba ushirikiano wako. Mchango wako wowote utasaidia sana katika kufanikisha lengo hili. Unaweza kutuunga mkono kwa kutuma mchango wako kupitia M-Pesa namba kwenye namba hii. Anza na alama kujumlisha 255 757 43 2348, au kwa Tigo Pesa namba anza na alama kujumlisha 255 659 98 2764. Majina ni Foma Entertainment Media Company Limited. Tunashukuru sana kwa msaada wako na ahadi yetu ni kuendelea kukuletea makala zenye thamani na maarifa kwa ajili yako. Asante kwa kuwa sehemu ya safari hii ya maarifa na historia. Mimi naitwa Ananias Edgar.